Bana, hayawi hayawi yamekuwa. Haji Sunday Manara, moja kati ya watu ambao wana influence kubwa sana nchini Tanzania. Nikisema influence unamaanisha kwamba ana ushawishi na anaweza akasema kitu watu wakasikiliza na wakafanya pia. Lakini liwe zuri, sio kwamba kila jambo anaweza akasema watu wakasikiliza na wakafanya. Kwa hiyo ana influence, ana kijiji chake nchini Tanzania. So ameweza kuwa surprise watu wengi katika kuonekana kwenye tukio lake la Yanga Day, na amefanya vitu vikubwa sana na ameonyesha ukubwa wake ambao tulikuwa tunauona tokea mwanzo na vitu vingine. Lakini ingawa nataka niweke clear hizo rumors ambazo zilikuwa zinadai kwamba Bwana Haji Manara anarejea katika klabu ya Simba, na ilisemekana kwamba Ahmed Ally anapanda cheo na kuwa sijui mkurugenzi wa mashabiki, na yeye Haji Manara anakwenda kuwa chini ya Ahmed Ally na kuweza kurani masuala ya usemaji na kufanya hamasa mbalimbali za kimichezo. Kwa hiyo ni moja kati ya story ambayo ilikuwa ni kubwa na watu wengi walireact. Hata mimi pia nilipost hiyo story. It was just a rumors tu kwamba tunasikia kwamba Haji anafanya hivi na hivi, lakini yeye mwenyewe baadaye later on akaweza ku clarify kupitia Instagram page yake, akaandika ujumbe mrefu. Ujumbe huo ulikuwa una lengo tu la kutoa maneno ya kejeli kwa timu ya Simba kwamba hawawezi kumrudisha kwenye klabu yao kwa sababu ni timu ambayo haipendi na haikuwa timu ya maisha yake. Alikwenda tu pale just for kupata kazi na vitu vingine viendelee, lakini sio kwamba ilikuwa ni klabu ya maisha yake. Kwa hiyo kama unavyojua, mzee wa Shombo alimwaga chenga sana pale kwenye Instagram page yake pamoja na Facebook. Alizungumza vitu vingi mno ambavyo pengine siwezi kuvisema hapa vyote, lakini kama unavyomjua mvutie picha tu. Alitema shombo sana kwenye ile posti na hizo kutukata ngebe kwa asilimia 49. Alitukata ngebe kwamba tunaosema kwamba ataenda Simba na vitu vingine, akatukata ngebe kwa asilimia 49. Zikabaki hizo asilimia 51 ambazo ndo zimekonfamiwa katika siku ya Yanga Day kwamba jamaa kweli ana stay. Maana unaweza ukawa kuna kiki inaendelea bwana, fanya sema hivi sema hivi, lakini baadaye mnakuja mnamuona anatambulishwa. Kwa hiyo kasema hilo jambo haliwezekani maisha yake yote kuweza kurejea katika klabu ya Simba. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili sakata la Haji Manara kuweza kuhusishwa na Simba alafu pia kuonekana katika matukio ya Yanga na vitu vingine kama hivyo? Na nasikia ni mheshimiwa mtarajiwa. Sijafuatilia habari zake za uheshimiwa, sijaziposti bado. Ngoja nitazifuatilia na nitawaeleza inakuwaje kuwaje huyu anaenda kuwa diwani. Ni diwani sijui, nafikiri kitu kama hicho. Kwa hiyo una maoni gani? Hii ni NTV.